Akitaka mpenzi anapiga kelele mpaka anakuja. Watafiti wa tabia za wanyama wanaeleza kuwa misooya wenye vidole vitatu, hasa majike, hutumia mbinu ya kipekee wanapotafuta mwenza. Badala ya kutembea msituni kumtafuta dume, jike hubaki eneo moja na kutoa sauti ya juu ili kuvutia madume. Kwa mujibu wa Natural Habitat Short, jike anapoingia katika kipindi cha joto hupanda juu ya matawi katika taji la mti na kutoa mfululizo wa makelele makali yenye mdundo wa nota ya muziki D sharp. Sauti hiyo inaenea umbali mkubwa msituni na huwasaidia madume kumfuata bila yeye kutumia nguvu nyingi kutembea. Taarifa kutoka OEpic zinaonyesha kuwa madume huitikia mara moja, mara nyingi hushindana kufika kwanza, na wakati mwingine huonekana wakisogea kwa kasi isiyo ya kawaida ukilinganisha na mwendo wao wa kawaida wa polepole. Tabia hii inaonyesha umuhimu wa kuongeza kizazi hata kwa mnyama anayejulikana kwa mtindo wa maisha ya kutumia nguvu kidogo. Wataalamu wanasema mbinu hii ina manufaa makubwa kwa misooya, kwani wanyama hawa hutegemea kutumia nishati kidogo ili kuendelea kuishi. Kwa kubaki mahali pamoja na kuita jike hupata dume bila kupoteza nguvu. Ingawa tabia hiyo inaweza kuonekana ni ya kuchekesha, watafiti wanaeleza kuwa ni mbinu mahiri ya kimaumbile iliyobuniwa ili kukabiliana na changamoto za mazingira ya msitu wa mvua. Maoni yako ni yapi kwa tabia hii ya wanyama hawa? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.